Tumeona ni wakati ambao hatukutarajia, yani tulitegemea project mpya, tulitegemea harusi, yani na vitu kibao. Nini ambacho kimefanya imetangulia hii endorsement na si ratiba nyingine, pengine wimbo ama mambo mengine ya kifamilia?
Hii ratiba ipo. Unajua tukurupuki tu kusema kwamba ndo endorsement. Ratiba ilikuwepo na ratiba zingine zinaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa, uligusia kuhusiana na mipango ya harusi. Umesema hivi karibuni mlikuwa mna vikao na vikao pengine vimebaki vingapi sasa ndio mfike hatua ya kufanya kilichopangwa?
Tuko hatua ya katikati. Yeah.
Okay. Sawa, umeona alichokiposti Mwijaku kwamba wewe ni mjamzito na baba wa mtoto ni baba wa mwingine.
Kuhusu baba mwingine. Ujauzito upi? Ujauzito which?
Okay. Kwa taarifa sahihi ni ipi?
Ujauzito when? Bwana, tuachane na mambo ya ujauzito. Ujauzito ujifiche, utaonekana tu. Yeah.
Okay.
Okay, Nandy, pengine labda
Kwa hiyo Nandy amekubali kuzaa kidume nje ya ndoa. Je, atakaa na mtoto wa je, atakuwa mtoto wa nani, baba au mama? Ila ngrasa.
Haya.
Nashukuru kwa kuniombea mimi kupata mtoto kidume.
Ah, kumbe ni wa kiume?
Nimesema yeye nashukuru kwa kuniombea mimi niweze kupata mtoto kidume, ni kitu.
Oh, okay. Kwa hiyo kumbe hii taarifa ya Mwijaku ina ukweli kiasi gani?
Sijui muulizeni Mwijaku.
Kiume.
Yoyote.
Okay.
Mungu atakayenipatia. Mimi natamani mtoto yoyote kiukweli. Mtoto ni mtoto, mimi napenda watoto.
Okay. Unasemaje hiyo taarifa haujui na nakuzungumzia wewe?
Sasa kila mtu ananizungumzia taarifa zote nitazijua.
Tunatamani kufahamu taarifa sahihi kutoka kwa muhusika mwenyewe.
Mhusika ni mimi, niko hapa, mnaniona sina mimba, umenielewa? Labda ni ndogo ikikuwa mtaona, au labda ipo kabisa nikipata nitasema.
Okay.
Yeah.
okay, na labda pengine labda ili uweze kuweka mimba yako hadharani kama mfano ukiipata, ni sababu ipi kubwa ambayo itakufanya labda sasa umefika wakati wa mimi kuweka labda nina ujauzito?
Ha? Mimba sio mchezo. Kwa nini nifiche? Lazima niwe proud kama mama kama nimepata ujauzito na nitaweka wazi, nategemea na endorsement.
Oh, yeah.
Okay, na labda tu kwa kuelezea haraka haraka, ulionyesha labda picha ambazo zilienda Uturuki kwa ajili ya kufanya manunuzi na ukasema labda kwa njia ya biashara.
Sawa.
Wengi wamekuwa wakiweka labda gharama za mavazi ambayo wanatumia katika siku za ndoa yako. Labda Nandy, tutegemee kuona dress la gharama shilingi ngapi siku ya harusi, na kwa upande wa Billnass naye anatinga suti yenye gharama gani siku ya harusi?
Mngemuuliza bwana harusi, sababu bwana harusi ndo ananunua gauni la bibi harusi. Mimi kazi yangu ni kuchagua.
Oh. Okay.
Na labda ukuchagua chagua, umeona vitu kama vina gharama ya shilingi ngapi, yani ambapo hapa Bongo kwa haraka haraka labda ushai kuona vitu kama hivyo vinavyokuja kwenye harusi ya Nandy au ndo wa kwanza?
Hapana, kila watu wanafanya, ni vitu vipo vya kawaida tu. Tusubiri hapa.
Ndio.
Umegusia wimbo wa Nionyeshe wa Maua Sama amemshirikisha Alikiba kutoka kwenye EP yake. Ni nini ambacho kilifanya ukwamie kwenye hiyo? Ulisikiliza zote ukaishia kwenye hiyo ama kipindi unasikiliza ulipofika kwenye hiyo ukakwama hapo?
Nimesikiza zote, lakini ukiwa unasikiza nyimbo kuna favorite, hiyo ni favorite.
Okay, sawa. Nandy, kwenye posti yako moja uliposti ukiwa unabinuka sarakasi na Mwijaku akacomment hivi, umemharibu Billnass wakawa za mama kila siku. Ukimwambia kitu anaitikia tu, Nandy una dhambi. Hii unaizungumziaje? Ni kweli Nandy amemharibu Billnass?
Yeye anaonaga mimi nikiwa namwambia kila kitu anatuna wapi. Mwijaku bwana mwacheni, anaongea tu.
Okay. Hivi
Kwa hiyo Nandy hajamharibu Billnass.
Siwezi mharibu.
ile video ya sarakasi ni video mpya ama ni ya kipindi cha nyuma kidogo?
Juzi tu.
Baada ya mbunge kupiga sarakasi bungeni.
Mimi ni yangu na mbunge ni ya mbunge.
Okay. Wakati sahihi ilikuwa ni kuiposti jana, yani ndio ulikuwa wakati sahihi wa hiyo video kupostiwa.
Ilikuwa jana.
Okay, lakini pia la kumalizia la mwisho Nandy, nakumbuka posti ya mwisho ya Maua Sama kabla ya kuachia EP yake, aliweza kuweka Insta story yake na kusema yeye ndio msanii wa kike mwenye sauti nzuri na tamu Tanzania nzima, hakuna kama yeye.
La Ndio.
Kwa upande wako umeipokeaje na una neno gani kupitia posti hiyo?
Yeah.
Nakubaliana kabisa. Ana sauti nzuri sana.
Kweli?
Sana.
Ndo amesema
Kuna Nandy ambayo watu wengi wanamfahamu na msanii wa kike ambaye ana mashabiki wengi nje ya Tanzania pia kwa sauti yake na kazi zake nzuri. Vipi sasa tunaona kama vile unampa pongezi hizo kweli?
sifa yako nampa yeye.
Kwani yani unajua mimi nimekubali kama ana sauti nzuri kama yeye alivyojikubali kwamba ana sauti nzuri. Na mimi pia najikubali pia kwa nafasi yangu kwamba nina sauti nzuri. Hata mimi naweza nikasema nina sauti nzuri kuliko watu wote. Hata Beyonce aingi. Naweza nikasema hivyo. Lakini kila mtu na vile anavyoona. Mimi na appreciate anaimba sana.
Ndio. Na tukamwona na Mwijaku naye akasema kwamba Nandy kajaliwa uzuri lakini si sauti. Kwa nini Mwijaku huwa mara nyingi sana anapenda kuweka maneno kama hayo kwako?
Sijui.
Oh yeah. Sasa Nandy, basi tukushukuru na tuendelee kupumzika.
Nimaliza swali la mwisho. Kuna hii mentality ya kwamba wasanii wanapokuwa kwenye mahusiano kuna mmoja anaweza kawa na drop kimuziki labda, na hii inaonekana kwenu watu ambao wakisema Billnass ameonekana ku drop baada ya kuwa na wewe. Hii unaizungumziaje kwa upande wako?
Haja drop, I think hajatoa project muda mrefu, yuko busy sana na Nengatronics. Ila atarudi kutoa project very soon.
Okay. Na shukrani sana.
Asante. Yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwepo meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni meneja labda wa anayefuata, hakuwa meneja mkuu mwenyewe.
Ya kwa manager mkuu.
Ah, okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Nani kachukua nafasi ya Mo?
Sorry.
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
DMK ni nani kwako?
DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza ukagusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Sasa tuambie ulinzi unautaka wa aina gani na ni project ya namna gani?
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo.
Yes, nimekuja kwenye.
Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona, ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu. Okay. Salama.
Swali langu linakuja kwenye upande wa vipodozi. Tuliona.